Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini? Ulifanyia mtoto nini?
Please nakuomba.
Hadi wewe ndio the reason why my child is suffering and fighting for her life.
Sina haja. Sina haja.
Is this the same reason why?
Na hata wacha nikwambie, hata afadhali sahii unamuona akiwa hai.
Listen.
Afadhali sahii wewe unamuona ako hai na umekuwa ukitembea unamwangalia unaona anapumua. Na kama ningeamua nifanye kenye nilikuwa ninataka kufanya, ungekuwa unamuona sahii.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Angalia hii kitu.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Mi pressure ya kushinda ukiniambia mtoto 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 sitaki.
Hi guys, I'm Stanley. Have you ever heard about Forex trading? What is Forex trading? I know most of you believe Forex trading is a monster that most of you believe is impossible or a hard nut to crack, of which the truth is far away from that. Forex trading is a skill just like any other. Remember, you just need to learn in one way or the other so that you can maneuver and make some extra coin to your pocket. I'm building a community of just 100 people, experts and even beginners. Remember, you just need to click the link on my community tab or comment section and create a trading account. Immediately, make sure you send a screenshot to this WhatsApp number so that you can be added to our community.
Ladies and gentlemen, zingine huwa si umbea, zingine huwa ni sad story. Imagine umepeleka mtoto hospitali, umeenda kumtoa pale, unanyimwa access, then dakika ya mwisho ati mtoto wako amefanyiwa discharge. This is Pastor Show. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe and don't forget to share this story. Tutafuatilia hadi mwisho na lazima haki ipatikane. Mwenye haki mpe haki, mnyonge mnyime chakula, lakini haki umpe. Ladies and gentlemen, nawakaribisha wote kwa hii channel. Mambo vipi? Usalama?
Kwa salama.
Introduce tukujue.
Majina yangu naitwa Dr. Jennifer.
Dr. Jennifer.
Naam.
Dr. Jennifer, unajua kwa nini uko hapa?
Sijui kwa nini niko hapa. Naam.
Umeshtuka kuona kuja hapa?
Nimeshtuka kuja hapa. Mi nilikuwa nakuja hapa, umenipigia, umeniambia kuna mgonjwa yuko wapi?
Actually, mgonjwa ambaye ako hapa ni hizi maswali tunataka kuuliza. Tunataka kujua kiini ya hizi story zote. That's why tulikupigia nikakwambia kuna mgonjwa.
Mgonjwa?
Exactly.
Na mbona naona kradi hapa? Mbona naona pia karau hapa? Kwa nini niko hapa?
Uko hapa kutujibu sisi kama wagonjwa tupate jibu ili tupone.
Na mkafikiria it's the right time, the right thing to do kunileta hapa.
Exactly.
Mbona unakaa, yani unakaa suspicious.
Exactly.
Unakaa tu suspicious.
Kuna kitu yenye unajua ishafanyika yenye tunataka kujua. First of all, jana ulitufukuza vibaya sana kwa facility yenu. Why?
Nilikuwa niwafukuza kwa sababu ya Claudia. He was so rude. Alikuwa anatusiana, alikuwa na shout all over.
But I have the right.
Yeah, you have the right, but kuna wagonjwa ndani.
Yesterday I come to see my child, to discharge my child. Kufika, unani deny access to the ward, unani deny access to the hospital.
Then you're giving me a very killing story that my child has been released to unknown people. How? Is that how your hospital does things? I was the one who signed in the child. I was the last person to sign out the child because I'm the father of the child. How did it happen that you took the authority by yourself to discharge the child to unknown people?
I'm sorry.
And before you answer that, we have many questions. First of all, how do you discharge people in your facility?
We follow the right routine for the facility. But I'm sorry on this case, Claudia sent two people.
Who?
Claudia.
Me, I sent two people.
Yes. You sent two people.
Did I call you to tell you that I'm sending two people to discharge my child?
You sent two people, and it was confirmed that you sent two people to come in.
With who?
It was confirmed that you wanted the child.
Jesus Christ of Nazareth. Hey, Yesu Ruth.
Yeah.
So, how do you know that it's Clyde sent these people? And what happened? Before you tell us that Clyde sent these people, what happened in your facility? What rules should you follow in your facility to discharge the patient?
First of all, I'm a professional doctor. It came to supplies kwetu. Alituma watu wawili wakuje kwetu, wakuje wachukue mtoto.
Watu wagani? What did they tell you that I'm the one who sent them?
Walisema walitumwa na Claudia. Yes, they confirmed that you are the one who sent them.
How? How? I'm the one who brought that child to that hospital. I trusted that hospital to my level best. Yani nilichukua hiyo hosi kama kwangu. Penye nikipeleka mtoto wangu atahudumiwa na there's no mess will occur. Right now, I'm missing my child because of your recklessness.
He sent two people.
Sent two people. Who sent two people?
He sent two people.
Who told you that I sent two people?
They were sent by the Claudia. So we had no choice. We had to release the child. Yeah.
Then the day we came, you deny to give the child the referral. You mlikataa kabisa ku discharge the child. If you are telling us that the child is in critical condition.
Yes, she was.
Is that true?
She was in critical condition.
Critical condition, yeah?
Yes.
And why? How comes? Yesterday, you are saying two people came and you discharged the child. Kwani alipona?
Walisema, the watu walikuja walisema wametumwa na Claudia. He wanted the child to be discharged so that he take the child from our facility.
Yes, and my question is, me and Clyde, we came. Can you confirm that?
Yes, I remember you.
And we told you that we need a discharge of this kid. Is it true?
Yeah, it's very true.
Na ukakataa.
What did you say? You with your doctor Baraza, what did you say? You denied us.
Ati mtoto ako critical condition.
Exactly.
Who are you people?
Then suddenly you are coming here and telling us that Clyde sent two people to discharge the child, and you give those people a child.
Who are you people? I sent two people.
Umepeana mtoto.
Where?
How?
How can you just believe unknown people and to an extent you are discharging a child that you know very well it's mine? And those people, you have never seen them anywhere.
Without even confirming.
Without even confirming, where did you gather this information?
Exactly.
Where did you get the authority? Who gave you the authority of discharging my child? Despite that those people came pretending that I'm the one who sent them.
As
Mbona ungepigia huyu kuconfirm ama dia?
Why didn't you call me?
Another, listen, we have many questions.
long as they
Another question is, why the moment we came, haukuwe to explain here, you told us that Clyde, ushachukua mtoto, we don't have your kid. You decided to chase us away.
Away.
Why? We have many questions.
Okay, what I would like to say is that as since those people came and confirmed that they were sent by Claudia, they said what the one person confirmed that he was your cousin.
Cousin.
Yes. And the other one saying he was the brother to that cousin. So we had no option.
So they were the same gender, those two people.
We had to release them, the child. Yes, yes.
Ah.
So we had to release them. We have to release the child.
Can you see a lie there? Can you see a lie there?
There's a two different statements, one from you
You say, and one from your boss, Baraza.
and one from your boss.
You say they are the same gender, male.
But Baraza was saying it was a woman and a man. So who is telling the truth and who is lying?
Who is exactly?
So where personally, can you just tell us the authority? Where did you get the... You can't just huwezi jichukua Clyde amesema unapea watoto, unapea mtoto kwa watu. Lazima wewe, are you the head doc?
No, I'm not the head. I'm just employed.
Sasa where did you get the information? Why, where did you get, sijui niseme,
There was a call. There was a call. I'm sorry.
from who?
From my senior.
Who is your senior?
He is Mr. Baraza. He called me and told me that the people that are there, I released the child. And that's what I did. Yes.
And you say they are the same agenda. And then Baraza told us there is a man and a woman who is talking the truth.
No, it was two men. It was not a woman and a man. Yes.
Another question. Are you a mother?
Yes, I'm a mother.
How can you feel if I come and take your daughter?
Your child with no permission surrendered to the hospital by the you personally.
I feel the pain, but mi sikuwa na ubaya nikimpeana. I was called from above and I was told to release the child.
So I want you to be in the same shoes of Clyde.
Hadi Baraza we got the text wenye Baraza alikuwa na kudirect. Hadi anasema mzime CCTV cam footage zote.
Then by then, mbona mlizima CCTV?
Ni nini mnavutia hiyo CCTV cam?
Tulifut the CCTV camera was switched off from the soldiers because of the commotion that he brought in the facility.
Why? Who brought the commotion?
Claudia.
Don't tell me. Did you erase the footage the moment I came, or did you erase the footage of how the child was taken away?
It was switched off.
What were you hiding?
It was switched off.
My commotion or the escape of the child?
The way you came in and the way you acted, I had to call the authorities.
Hawa ni wakora.
I had to call the security to come and switch off.
Hawa ni wakura. Magi jokuoe.
I fail to understand one thing. Is it Jennifer?
Yes, I'm Jennifer.
Jennifer or Jane?
Jennifer.
Jennifer.
Jennifer. I fail to understand one thing. A CCTV, I think that is a system, how can I say it? It's a security. The reason of putting CCTV is for security. If you are saying Clyde, the CCTV was switched off because of Clyde making commotion. That is the way you are saying, yeah? How comes someone coming to attack the facility and yet you are switching off the CCTV? Ushaisikia wapi hiyo?
Hiyo ilitoka from above, tuliambiwa tuzime juu venye alikuwa anakuja kuongea. He was so rude.
How did you know? How did you know that Clyde is coming and he will be
He came and he was so rude. He was shouting all over.
out? Si tulikuwa na yeye.
He caused a lot of commotion.
Which commotion?
So that
Kuambia we need a, exactly.
Kutaka kuona mtoto wangu ni commotion.
Is that commotion?
Lazima nikuwe angry.
So mimi sina makosa hapo.
You don't see your mistake.
I don't see it because I was given instructions. I was directed.
Let me ask you a question. Let me ask you a question. Even if saa hii nikuje kwa your facility niwaambie I'm a father to so and so, will you give me the child?
Hii ni nini?
No.
Then why you given the child?
This is something that was planned, right?
Me, I don't know what happened. I was called from above and I was told to release.
What do you know?
So I was following the rules.
What do you know exactly? Just be frank. What do you know exactly?
What I know from the disappearance of the child.
Yeah.
I was told later. I didn't know at the moment. So I was told to cover up
What do you know? To cover up what?
Okay.
what the mess that had happened earlier.
Uh-huh. Who told you?
Yes. My boss, Mr. Barasa.
Okay. What exactly did he say?
Did he say?
He told me there is a mistake that has happened and we have to cover up.
So do you know that mistake or you don't know?
Which mistake?
I know the child was missing from the facility. Yani the child has been alikuwa amekidnapiwa.
So you know the child was he was being kidnapped.
He explained that way. He explained that, so I don't know what happened.
So if I take you to committee, will I be the bad person?
Yes, you will, because I'm not the one you are supposed to follow from the. I will take you to Mr. Barasa and go and confirm from him. I'm just a worker.
I sikatai, you are just a worker, but
Wewe kama wewe naona wewe ni a parent, wewe ni mama mzuri tu.
you are a parent.
Wewe si ujiulize huyu mtoto ako na hii condition, anapewa kwa watu hawajulikani. I'm very sure you never knew those people.
I never knew them, but they introduced themselves as the cousin from Claudia.
How? That's why. Do you have a record book? The record, I know if you want to discharge someone, you are recording.
Did you record?
Did you record?
I'm sorry, it is in the receptionist.
Hey, did you record?
No, I didn't record.
Hey.
Hey.
I just signed for the discharge. Discharge only. I didn't record.
How comes ulipeana mtoto bila hata kuconfirm kwa huyu? Na huyu ndo alimleta huko.
Njuu alisema
Na ameishi kuniona nikienda kwa hiyo hospitali just to confirm how my child is improving.
how could I know that si yeye alitumana? How could I know? Na walisema Claudia, wametumwa na Claudia.
Mbona ungeconfirm kwake?
How could I know that walitumwa na Claudia? How could I know that si mtu mwenye anajua?
Hawa watu wameamua tu kunimaliza yote.
But I do understand in hospital, kama sasa siwezi enda Kenyatta, niseme ati nipatie discharge ya, hata kama ni ndugu yangu ako hapo. Kama si mimi niliandika pale na nilimweka, siwezi patiwa discharge. Is that true?
Another thing that I have come to realize that Claudia hakuleta next of kin. So we have no option. Hakuleta the next of kin.
Do you know Hanifa?
Hanifa,
The wife to Clyde.
I think I saw him with someone, but I don't know whether it's the wife. I don't know.
Eh.
Yes.
So Hanifa hakuandika jina.
Maybe aliandika mimi singejua ni wife wake.
So umesema hakuna mtu next of kin.
Hakuna next of kin. Yes, hakuna.
So jina yake ilikuwaje?
Ilikuwa tu Claudia. Then kama aliandikisha huyo ni wife, mi sijui. Sasa nimesikia hapa sijui. Yes, hakusema.
Niletee Hanifa. Bring Hanifa. Che. How can you release someone yet you don't have a record? You don't CCTV, you put the CCTV off. Can you see the if you are saying that your facility is legit?
I'm sorry, I'm not in that position of giving you the CCTV footage because I'm not the security.
Why?
I'm not in that part.
Hanifa, sit down.
We mama jangili jangili. Unajua huyu? Unajua huyu? Umewahi muona?
Songa hivi. Karibia hapa.
Nilimwona mkiadmit mtoto lakini sijui who is she?
Si ukuja hapa.
But you know her.
Kuja hapa.
Not really. I don't know her.
Hii ni kitu kinakaa bibi na si bibi. Hii ni kitu kinakaa bibi tu. Hii si bibi.
Hanifa, sit here.
Hii hata si mwana, hii si binadamu hii.
Hanifa and Jennifer.
No.
You say, umesema vizuri wewe ni mzazi. Huu naye bado hajabarikiwa na mtoto.
Hawezi barikiwa with this kind of heart, with this kind of attitudes. Atabarikiwa na nini? Atapata wapi? Even God himself cannot allow.
Nataka kuimagine if it's me, yeah? Releasing your child, umeleta mtoto kwa my facility, then nimempeana without your consent. Unaweza fanya nini?
Mi ningemfunga.
Ungemfunga huyo mtu.
Yes.
Kwa hivyo ungenifunga.
So afande, chukua ufunge.
Si ndio? Unajua upanga huo inakata ikienda.
Wacha kwanza watujibu maswali. Huyu mchangamfu.
Sheria inakuanga kama msumeno, inakata ikirudi.
Tadili na yeye vizuri.
Na inakata pande zote.
But mimi sikujua huyu kama ni mama ya mtoto.
Hiyo ina shida.
How does that concern me? How does that concern me?
The problem they have done, Is releasing the child that you know the owner to unknown people.
Exactly.
But I was given an order.
Pretending. Why could you not call me just to tell me your child is being released?
Then even if you are
Where are you?
I'm not in that position of calling the patient or the person who mwenye alileta mtoto, sina authority ya kumcall.
giving, you are even hatukatai.
Yes.
Mbona time tulikuja ulikuwa unatufukuza, ungetuambia si mtoto umetumana achukuliwe. Ulikuwa tunakuambia we need to see the child, unatufukuza, unatuambia you are not allowed in this facility, please go.
Unakataa, unatufukuza tu.
Mbona?
Mimi kuambia hivyo ni venye alikuja na kelele zake. Mi sikujua kulikuwa na something bad. Juu mtoto alikuwanga already tushamrelease. Then anakuja tulishangaa pia.
Is this your phone?
We mama, mtoto wangu ako wapi?
Niweke password kwa simu yako.
Mtoto wangu ako wapi wewe?
Mimi utashinda ukiniuliza na makesi mtoto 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 mtoto. Ha? Excuse me. Hizo makesi za ujinga na mtoto mtoto mimi sitaki.
Mtoto wangu ako wapi?
Unaita kesi ya ujinga? Unasema ati kesi ya ujinga, madam.
Ni kesi gani ya ujinga?
Excuse?
Sitaki, hata pia mimi nimechoka.
We mama, unasema nini?
Mmenifinyilia vya kutosha, nimechoka. Penye imefikia, nimechoka.
Na bado. Na bado. Unasikia venye unanuka?
Hakuna vile utaniambia na bado, na ile hali mimi kwanza ndio inastahili nimwambie na bado. Hii ni kionjo kwanza.
Angalia hii kitu.
Hii ni kionjo. Sio wacha pale mwanzo, hii ni kionjo.
Mtoto wangu ako wapi?
In fact, wacha kuniguzia mambo ya mtoto. Afadhali hata uniambie kitu kingine, lakini si story na mtoto. Kwa sababu hata
Yaani hata kama hukumzaa ukweli, ni nini umtese?
Give me your phone.
Na ndio maana huwezi zaa wewe.
nizae nikose kuzaa, sitaki kusikia story ya mtoto. Na usiniambie mtoto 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 mtoto. Mtoto si wangu, mtoto ni wako. Sasa una shida ukiniimbia mtoto mtoto mtoto, unataka mimi nifanye nini?
Angalia hii kitu. Kiburi ni ya nini unanionyesha?
Umesema aje mtoto si wako?
Mtoto si wangu, mtoto ni wake. Asishinde akinitajia hapa mtoto.
Is that the reason why mmepanga mkamchukua?
Mimi sina haja.
Hadi wewe ndio the reason why my child is suffering and fighting for her life.
Sina haja. Sina haja.
Is this the same reason why?
Na hata wacha nikwambie, hata afadhali sahii unamuona akiwa hai.
Listen.
Afadhali sahii wewe unamuona ako hai na umekuwa ukitembea unamwangalia unaona anapumua. Na kama ningeamua nifanye kenye nilikuwa ninataka kufanya, ungekuwa unamuona sahii.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Angalia hii kitu.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
Mi pressure ya kushinda ukiniambia mtoto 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 sitaki. Nimechoka penye imefikia. Na nimekuwa mjinga, nimekuwa nikinyamaza ninarudi chini, lakini penye imefikia ninaona sasa ni kama mmenipandia kwa kichwa. Pia mi nimechoka.
Unachokea nani? Na bado hujachoka?
I just don't know what to do with you.
Yeah, wacha mimi okay, hata ukiniambia na bado mimi sioni uchungu pale. By the way hata si feel kitu chochote. Lakini mimi ndio nitakwambia na bado hii ni kionjo. Bado hajapotea. Inafaa apotee ile yenye utafeel umempoteza na hutawahi muona. Hii ni kionjo.
Foko tu msichana hapa, tu mama hapa. Tu mama hapa, tu mama hapa.
Toka hapa.
Kai.
Na bado hii ni kionjo. Ndio utajua ujui.
Direct, hebu kati hiyo kitu.
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality, solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's on at Pasta Group Limited, where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.